Ambayo tunaiadhimisha leo na kumshukuru Mungu. Moja ya kitu ninachomshukuru Mungu sana ni kunipa Jacqueline Mwasongwe kuwa mke wangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikutana naye tarehe 4 Novemba na sikujua kumbe ndio alikuwa na ripoti kwa mara ya kwanza chuoni akianza degree yake ya uhasibu akiwa chuo cha Mzumbe na mimi nikiwa chuo cha uhasibu Mbeya. Na siku hiyo ilikuwa ni birthday yake. Na tangu tumeanza mahusiano tulikaa miaka 5 kwenye uchumba, lakini baada ya kuoana tena mwaka 2018 mpaka mwaka huu tena ni miaka mingine 5. Kwa tangu nimemfahamu ni miaka 10. Sasa watu wanaweza wakaona mtu anafanikiwa au anaonekana, lakini nyuma kunakuwa na mtu ambaye amefanya kazi kubwa na nzuri. Na nimesimama hapa mbele ya wachungaji baba zetu ambao tangu tumeanza uchumba wamekuwa na sisi mpaka tumefunga ndoa, wamekuwa na sisi mpaka leo, wametuvumilia, wametubeba katika mengi. Na ninapomshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, maana yake pia natambua namna ambavyo wazazi wetu wamekuwa. Lakini kama mnavyoona wazazi wetu ni familia wako very humble. Bwana asifiwe. Wametulea. Mke wangu amefanya kazi kubwa sana. Huwa naamini ile miaka 10 niliyomkuta, kama angekuwa wa tofauti leo tusingekuwa na maadhimisho ya miaka 20. Lakini amesapoti huduma, amekuwa akiniombea, amenivumilia, amenisamehe, amenitia moyo na amenisaidia sana kufika hapa. Kwa hiyo Jacqueline, mbele ya mashahidi na mbele ya wazazi wetu, nataka kusema tu asante. Ndio neno ambalo nataka kusema. Asante kwa ajili ya Mungu wako aliyenipa mimi, na asante, asante, asante sana. Tunatamani wazazi wetu na wachungaji watuombee. Mimi ni moja ya mtu nayeamini katika baraka zinazotoka kwa wazazi, na siwezi kuruhusu waondoke madhabahuni bila kusema neno ambalo litatusaidia huko tunakoenda pia. Ndio maana nimeomba na mtoto wetu Genesis, tukiamini ya kwamba huu ni mwaka wa kuanza upya, ni mwaka wa vyanzo vyote au chanzo cha maisha yetu.